Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui kakangu anakuita nani?
Kwa majina naitwa Albert.
Albert. Asante sana Albert, asante sana, karibu sana Albert. Albert Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante sana, karibu sana. Sisi ni Waislamu, tumetoka msikitini tunafika hapa kila wakati, tunapenda kuwasikiza Wakristo wana maswali gani wangependa kuwauliza Waislamu, na leo umebahatika umetupata. Je, kuna swali na kusumbua kuhusu Waislamu ungependa kujua? Uliza swali yote, injika swali, usiwe na wasiwasi.
Kwanza nataka unieleze kama Yesu alikuwa Muislamu na wakati wake kama kulikuwa na msikiti na aliingia na imeandikwa wapi kwa Biblia. Ya pili,
Wacha tuanze ya kwanza, usilete mbili. Tunamaliza ya kwanza, tunaenda ya pili. Yesu alikuwa Muislamu wapi katika Biblia na aliingia msikiti wapi? 4:14 kitabu cha Luka, nataka umuonyeshe na macho yake ione pole pole tena. Manake kaka yetu anauliza maswali ya kiutaratibu sana.
Biblia hii ni ya International.
Muonyeshe vizuri aione. Hii fungulia hapa ione ni gani, asije akanini. Hii ni The Holy Bible in Kiswahili 1952 Union Version. Naiona ya 1952. Ukitaka publishers nini, wale wa Tanzania Dodoma na Kenya publishers wote wameweka contact zao nini, waandishi na nini, kila kitu imewekwa. 1952 ya kitambo hii, sio ya saa hii. 1952 hujazaliwa, sijazaliwa. Asikiza vitu 4:14 Luka. Anza hapo.
4:14 Luka, mwalimu wangu.
Asante kaka.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Asante. Kumbe Yesu kaongozwa na Roho wa Mungu. 4:14 muonyeshe vizuri kwa macho yake.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Asante. Hey.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Asante.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe tunaambiwa maisha ya Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kisha huyu Yesu alikuwa akienda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi yake kufanya ibada ni katika sinagogi. Hii sinagogi unaijua ni nini?
Ndio nataka kuuliza, sinagogi ndio msikiti?
Hata mimi sina habari. Wao waliandika hii Biblia 1952, mimi sijazaliwa, wanatueleza ni nini? Angalia walitueleza hapa nyuma, wanasemaje?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Hey. Waliandika 1952, mimi hata sijazaliwa. Wanasema hii sinagogi isiwapatie tatizo. Ukija hapa nyuma utapata maneno magumu. Hii sinagogi isiwape tatizo, ni msikiti wa Wayahudi. So Yesu alikuwa akienda katika msikiti, na yeyote anaenda msikitini kufanya ibada Muislamu.
Alikuwa Myahudi.
Hii maiki mbona ifanye? Na ndio unaweza enda ukapata kuna Waluya wamejenga msikiti pale Kakamega, lakini wale Waluya wakiingia pale Kakamega pale area ya Mumias hawatakuwa dini yao Waluya, hapana, dini yao watakuwa ni Waislamu, lakini wanabaki ni Waluya. Na utapata Waluya wamejenga kanisa, wakiingia kanisani wanakuwa ni Wakristo. So Yesu alikuwa na tabia ya kwenda kuabudu msikitini, ni Muislamu ndugu yetu. Sasa huwa tunashangaa huku nje mnasema mnamwamini wakati Muislamu ndugu yetu.
Lakini kuna mahali alifunza wanafunzi wake kuomba na aliomba kwa Kikristo, sio kwa Kiislamu.
Hakuna mahali Yesu asaiomba kwa Kikristo. Hapana, sijaiona mahali anaomba kwa Kikristo.
Wanafunzi walimuuliza kuomba, akasema our father who art in heaven, hallowed
6:9 Mathayo. Hiyo sio Kikristo. Wale Wakristo hawatekelezi hiyo maombi. Sikiliza 6:9 Mathayo. Yaani mbona iko tu wazi?
Inasema basi ninyi salini hivi:
Basi nyinyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Asante. Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbingu.
mbinguni
So wanaokaa mbinguni wanatimiza mapenzi ya Mungu. Hayo mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa dunia.
duniani.
Malaika wanafanya mapenzi gani ya Mungu ambao wanadamu inafaa tuutimize?
Niko hapo kwa Baba yetu aliye mbinguni, Baba yetu.
Baba yetu aliye mbinguni. Naam.
Waislamu waombi hivyo.
Kabisa, hatuombi hivyo.
Kwa nini hamuombi hivyo na mnasema Yesu ni Mkristo?
Yesu sio Mkristo, Yesu Muislamu.
Yesu ni Muislamu. Mnasema Yesu ni Muislamu, na mbona hamsemi Baba yetu aliye mbinguni? Our Father who art in heaven.
Hatusemi baba yetu uliye mbinguni, tunasema Mwenyezi Mungu au Allah, tunamuita Allah Mwenyezi Mungu, kwa sababu waliandika wanapotumia baba yetu uliye mbinguni, jina baba wanatumia kama sifa ya kumtukuza Mungu, sio kwamba Mungu ndio baba yetu.
Hallowed be thy name.
Mungu ni muumba wetu, sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu.
Ndio nashindwa kwa nini hamsemi hiyo.
Hatusemi hiyo kwa sababu Yesu mwenyewe hakusema baba yetu uliye mbinguni, hakuongea Kiswahili. Hawa ni Waswahili waliotafsiri. Yesu hajaiongea Kiswahili, hajaiongea Kizungu. Je, alisemaje kwa lugha yake? Kwa sababu hakuongea Kiswahili. Huu ni mtafsiri aliyetafsiri kwa Kiswahili.
Lugha yake ni gani?
Lugha yake Yesu aliongea Aramaic, Aramaic language. Hakuongea Kizungu, hakuongea Kiswahili. Kiswahili ni ya East Africa. Kizungu ni ya pande ya wazungu wa nini? Upande ya huko Palestine. Yesu alikuwa ni Mfalestina.
Zinakaribiana na Kiarabu.
Alikuwa anaongea Aramaic. Aramaic
Sio Jews.
Jews ni yani, utahitaji Jews ni watu yani wa nini?
Ni kabila ya Yuda walikuwa Wayahudi.
Ni kabila ya Yuda, inatokana na Yuda. Unaona, ndio inaitwa Yahuda.
Yahudha.
Yahuda inatokana na Yuda, ni mtu mmoja katika wale makabila 12, inatokana na hiyo moja.
Kwa hivyo Yahudha akatoka Yahudi.
Yahuda akatoka Yahudi.
Anaitwa Mayahudi.
Lakini huyu Yesu alikuwa katika Palestini, lugha waliongea na aliyoteremshiwa nayo kitabu kinaitwa Injili ni lugha ya Aramaic.
Unaweza upata tuipate hiyo kweli? Unaweza ipata hiyo alisema
Gani? Sasa utaipataje? Umepatiwa, umeletewa Kiswahili hapa tafsiri. Unajua the moment ambao unafichwa the original language, hapo ndio unakosa kuelewa maana ya ule mtu namna alivyokuwa anatamka. Unaona? So unaletewa tafsiri peke yake, inafaa uletewe na ile lugha original ndio ujue, je, huyu mtafsiri je kakosea au kaweka sawa. Sasa wewe kwa mfano, Yesu kwanza kusema Yesu ni jina feki, usije ukastuka.
Haitwi Yesu.
Kwa mfano wewe ukiitwa Omondi, sawa? Ukatoka hapo ukaenda Amerika, Waamerika watakuitaje?
Omondi
Kwa sababu jina ya mtu haibadiliki.
haibadiliki.
Yesu alipozaliwa na mamake alimuitaje?
Hatujaambiwa.
Kwa nini mfichwe wakati jina ya mtu haifai kubadilika? Leo tunamuita Trump Trump, akienda Amerika anaitwa Trump, akija hapa tunamuita Trump,
Akaenda China hivyo hivyo.
akienda China ni Trump. Rais wa Kenya akitoka hapa aende Amerika ataitwa Ruto. Jina ya mtu haibadiliki, lakini Yesu ukienda kwa wazungu anamuita Jesus. Why do you change the name of a person? Wewe jina yako ya nyumbani haibadilika?
Lakini Waislamu pia wamebadilisha, wanasema Nabii Isa.
Hatujabadilisha. Ukienda kwa mzungu anamuita Isa, ukienda kwa Mswahili anamuita Isa, ukienda kwa Mjaluo anamuita Isa, ukienda kwa Mkisii anamuita Isa. Haibadiliki, iko ile moja,
Nani alipea jina Isa?
ni Mungu. Qur'ani 3:45. The original name ndio hiyo, na ndio unaona haibadiliki. Enda kwa Mjaluo Muislamu atamuita Isa ibn Maryam. Enda kwa Mkisii Muislamu atasema Isa ibn Maryam. Enda kwa mzungu Muislamu Isa ibn Maryam. Lakini wewe ukitoka hapo uende kwa mzungu muulize Yesu anaitwaje, anakwambia I don't know Yesu. We know Jesus. Ukienda kwa Wafaransa wanamuita Jezi. Na jina ya mtu kama ulipita shule hii ya kawaida secular education, utajua jina ya mtu haibadilishwi, kwa sababu the moment you change the name of a person inamaanisha kuna kitu unaficha. Na that's why Raila akitoka hapa akienda Amerika anaitwa Raila, haibadiliki, ni ile ile tu jina yake. Akienda China Raila, haibadiliki, because a name of a person is a noun, does not change. Kwa sababu ukibadilisha jina ya mtu kuna uongo unataka kuweka ndani. Sikiza habari.
Nataka
Na saa hii ukichange jina ya Kenya, sikiza nikueleze.
kusema Biblia ni corrupt.
Yeah, it's corrupt. Kwa sababu Kenya ukitaka kuchange jina yako wewe saa hii, lazima kwanza uende uchukue affidavit, uende kwa wakili, upitie mpaka kwa DCI uangaliwe finger, kwa sababu wanaona mbona unabadilisha hii jina. So lazima uangaliwe uko clean ndio ukubaliwe. Na ni yako tu unataka kubadilisha hapa Kenya.
Usiwe kuna ukoro unataka kutumia.
Isiwe kuna ukora, yani huku ulikuwa unajulikana hivi tena umekimbia umebadilisha unaitwa hivi. Lazima wafuatilie waone you are very clean. Jina sio mchezo. Hebu sikiza.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu.
Asante kaka.
Kumbukeni aliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam.
Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante. Asante kaka.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Hey. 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 Anaitwa Masihi Isa ibn Maryam. Enda kwa Mwarabu atamuita Masihi Isa bin Maryam. Enda kwa Mjaluo Muislamu atamuita Masihi Isa ibn Maryam. Haibadiliki. The one name inabaki hivyo. Muhammad anaitwa Muhammad. Kwa Wakikuyu wanamuita Muhammad, kwa Wajaluo wanamuita Muhammad, kwa Wakisii wanamuita Muhammad. The name of a person does not change. When it change, kuna corruption inawekwa ndani yake.
Nimejaribu kuni convince kidogo,
No, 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 I'm telling you the truth. Ukweli ndio iko hivyo.
niulize swali lingine.
Uinjika maswali. Yaani maswali hapa ya dini uliza, ya siasa tu ndio ufai kuuliza. Hatujapewa barua ya siasa, tumepewa maneno ya dini.
Nimeona mahali umesoma hapo Quran imesema atapata mtoto bila mume,
Asante.
na sisi tunasema alipata mtoto through Holy Spirit. Hebu nieleze hapo.
Asante sana. Sisi tunasema atapata mtoto bila ya mume ni kwa sababu, malizia aya 3:45, pole pole ataelewa.
Kumbukeni aliposema malaika, Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante. Hey. Asante. Hey. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Hey. Teremka.
Na haya atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Teremka.
Mariam akasema,
Sasa Mariamu alizungumza hata wewe vyenye unauliza, akauliza hiyo swali.
Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Hey. Asante.
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo vivyo hivyo anapa Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Hey. Yaani Mungu akitaka jambo ni kuliambia kun fayakun, yaani jambo liwe linakuwa. So we Mariamu hutalala na mwanaume, lakini Mungu asasema utapata mtoto, ni final, unapata mtoto
Sisi tuna believe through Holy Spirit, na hapa sijasikia mkisema Holy Spirit.
through Holy Spirit. Holy Spirit ni nini? Can you define au nifafanulie kidogo? Maybe mimi kuelewa kwangu na kwako ni tofauti.
Kuna kitu tunajua kama Trinity,
Utatu.
God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
So nyinyi mnaamini Mungu ni watatu?
Kuna mahali imeandikwa kwa Biblia
Mahali Biblia inasema Mungu ni watatu.
alisema let us, let us. Hiyo us inamaanisha wakati Mungu alikuwa anaumba hakuwa peke yake, au walikuwa watatu na Yesu. Ndio maana alisema let us, hakusema let me.
Oh, so Mungu hakuumba peke yake, waliumba wakiwa watatu.
Iko kwa Biblia, iko kwa Biblia mahali imeandikwa let us now.
1:26 kitabu cha Mwanzo. Lete hiyo Qur'ani kushikie. 1:26 Mwanzo. Yaani hapa leo utaelewa tu pole pole. 1:26 kitabu cha Mwanzo. Mbona vitu vyepesi? 1:26 Mwanzo.
1:26 mwalimu wangu,
Kitabu ni cha Mwanzo anataka.
Mwanzo inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, wa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Hey. Hey. Eh? Hey. Ndio hiyo.
Kuna mahali imeandikwa let us.
Let us ni Kizungu, kwa Kiswahili inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mimi ni Mjaluo, Kiswahili ni shida kwangu, naongea.
Oh, nangomela.
Speak in English. So I wish you had
Kiswahili sio ulimi wako.
I don't have the version of English version. Sasa Kiswahili nakupita. Oh, sasa.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Hey. Hey.
na tufanye hiyo tu, si wako wengi, wako wengi hapo tu, na tufanye.
Ndio hiyo. Ya. Oh, ndio hiyo ni wangi eh?
Kwa hivyo hayuko peke yake,
Ndio nini? Mimi sina tatizo. Anaposema Mungu na tufanye mtu kwa mfano wetu, Je, sio peke yake, wako wengi.
na tufanye. Sio peke yake, ako God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
God the Son. Asante wewe, hiyo naona ndio najaza. Hebu enda 27 wakati alifanya, kama walifanya wakiwa wengi. Hapo angalia, angalia hapa.
Mungu akaumba mtu, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Hey, hey. Ala, kumbe anapokuja kwa kitendo Mungu anafanya peke yake.
Lakini pale kwanza tufanye
Yeah, lakini anapofika kwa kitendo anafanya peke yake.
yeye sasa, yeye ndio muumbaji mkubwa, lakini kuna wengine, kuna Yesu na kuna Holy Spirit.
Wacha tumuulize, wewe Mungu unapoumba uko peke yako ama unasaidiwa na hawa wengine? 44:24 Isaya. Alafu tarudi hapo tumalizie. Tuulize tu Mungu atuambie, anapoumba ako na anasaidiwa ama anasemaje? 44:24 Isaya. Pole pole tu. Ona vitu vyepesi.
44.
24 Isaya.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Allah, kumbe Mungu anasema anafanya kila kitu pekee.
Peke yangu. Hiyo ni Isaya.
Ama Isaya alikosea? Hebu rudia. Najua ameshangaa Mungu ataumbaje peke yake. Hebu mrudie pole.
Bwana mkombozi wako,
Tena Bwana mkombozi wako,
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi:
yeye anayeumba watu katika tumbo za mama zao, anasema hivi.
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Mungu anasema kila kitu alikifanya peke yake.
Mimi ni Bwana, Bwana Yesu huyo.
Amesema mimi ni Bwana mkombozi wako. Ukiona Bwana in capital letter inamaanisha Mungu. Yeye anasema na nimeumba mbingu na kila kitu peke. Masaa unaona wanaanza kuikagua. Anasema naumba peke ya.
Peke yangu.
Mungu hasaidiwi na chochote. Kwa nini Mungu alitumia wingi
Lakini mbona pale yake mahali anasema na tufanye?
na tufanye? Ndio narudi hapo. Hebu muonyeshe mbona Mungu anatumia wingi badala atumie umoja. Piga fanusi yake tumalize na hiyo. Ingie kwa sali nyingine.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Badala. Kwa nini Mungu anasema tufanye badala ya kusema nifanye?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Asante.
Kuna namna mbili za kuelezea neno hili.
Asante.
Wataalamu wengine huelezea neno hilo kwamba
Wataalamu wengine huelezea neno hilo ya kwamba
huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
huenda Mungu alifanya ushauri na malaika ambao ni wafuasi wake mbinguni.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo ni usemi wa ni wingi, yani yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo.
Yaani ni usemi wa majestic plural. Unataka kufanyaje?
Anaendelea kusema wataka kutuonesha utukufu,
Yaani nataka kutuonyesha utukufu wa Mungu, anaweza tumia namna anavyotaka.
ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Ukubwa wa Mungu, cheo cha Mungu na utajiri wake Mungu. Ndio unaona anatumia wingi na anatumia umoja. So sisi wanadamu ndio tuko na limitation ya kuongea, lakini Mungu hana limitation ya kuongea. Mungu anaweza ongea kwa wingi, anaweza ongea kwa umoja.
Acha niangalie Biblia hii kama inafanana na hiyo. Hii ya 1952.
Nataka kukagua nini haswa?
Niangalie hapo mahali.
Hakuna shida, angalia tunao, wala usiwe na wasiwasi. Haya brother, huyu brother niliona pia anataka na swali. Haya, karibu brother. Angalia tu, usiwe na wasiwasi. Wewe angalia tu hapo, wewe relax tu. Yaani usiwe na wasiwasi. Yaani ukifika hapa Genesis 1:26 na uniangalilie 27. Hiyo hiyo yako, wala usiwe na wasiwasi. Sijui kama iko sawa eh? Sije tukaingia kwa giza. Haya. Wananiita Salim.
Ni Steve
Steve, asante sana. Muislamu Kristo Steve.
Kristo halisi.
Mkristo halisi. Manake kuna wengine sio halisi eh?
Eh,
Oh, kumbe kuna Wakristo si halisi. Ai, tena wewe una jembe kwa Wakristo. Weka swali tulisikie. Mimi wananiita Salim Muislamu. Injika swali nisikie.
mi niko na maswali mingi sana. Tuanza na swali ya kwanza.
Anza ya kwanza pole pole tu.
Ya kwanza inauliza Waislamu niambia kwamba malaika katika Quran ni Roho Mtakatifu.
Wewe unaamini hivyo?
16:102 Qur'an. Eka tu kwa mkoba. 16:102 Qur'an. Yaani swali nzuri tu kaka yetu ako naye. 16:102 Qur'an.
16:102.
Qur'an.
Al-Karim anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema Roho Takatifu yaani Jibril imeteremsha kutoka kwako kwa Mola wako kwa haki.
Naam baba. Yaani sisi tunaambiwa Roho Takatifu, yaani malaika Jibril. So tunajua malaika Jibril ndio wanakuwa referred as Holy Spirit. Yaani Roho Takatifu, malaika Jibril.
Hiyo malaika Jibril iko kwa mabano ama haiko kwa mabano?
Kwa mabano namna gani yani?
Kwa mabano, yani brackets.
Sijajua. Kwani umesoma Qur'ani ukajua iko kwa mabano ama iko kwa mabano?
Situulize msomaji.
Labda wewe tusomee kwa Kiarabu tuelezee, kwa sababu labda unajua ufafanuzi.
Kiarabu najua.
Unajua Kiarabu?
Kidogo tu. Kidogo tu. Hiyo maneno ya Jibril ni malaika Jibril iko kwa Kiarabu ama iko?
Ndio nataka utusomee Kiarabu tuambie kama iko ama haiko.
Si uko na msomaji atusomee.
Wewe ndio nataka utusomee kwa sababu maybe wewe unaifahamu Kiarabu zaidi, kwa sababu aliyetafsiri hii ni Chief Kadhi wa Kenya ambaye anafahamu Kiarabu kwa undani. So neno ya Kiarabu linaweza tafsiriwa maana moja au mbili. Sasa wewe ungefanya hivi, kwa sababu tunataka tuelewe wote, utusomee kwa Kiarabu alafu ututafsirie, utuambie huyu shekhe aliyetafsiri Qur'ani kakosea, ili tukuelewe. Wewe ni mwalimu wa Kiarabu, mbona tatizo liko wapi? Maana tunataka tuelewe. Sasa mambo ya kuelewa hayana ubishi. Sasa wewe tusomee kwa Kiarabu alafu tuwaeleze hii neno aliyoliweka halifai, alifaa aweke hili na hili ili sisi tuelewe.
Sasa Salim, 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 mimi na wewe tunajua maneno katika Qur'ani yakiwekwa kwa mabano haiko katika Kiarabu. Sasa mimi nataka nisomee katika Kiarabu kama anaweza, kama hataki tunaenda kwa swali nyingine.
Lete swali lingine. Kama hauwezi soma, lete swali lingine.
Sawa, swali nyingine.
Sasa wewe tutakusomea kitu ambao uelewi namna gani?
Si unajua kidogo tu.
Kwanza ukija mambo ya mabano, Yohana 4:2 yote iko kwa mabano.
Hamna shida.
So ngoja, nataka tuelewane. So unataka kueleza Wakristo kwamba Biblia imepungua kwa sababu hakuna Yohana 4:2?
Nilikuwa hapa kwa Roho Mtakatifu hapa. Mimi nimeuliza swali, Roho Mtakatifu ni Jibril.
Na nimekujibu ni nani?
Na nikakwambia maneno ambayo katika mabano kwa Quran yanakuanga ya mtafsiri, na mtafsiri si nabii, areceive wahi, yeye hahusiki popote na mambo ya wahi.
Na ndio mimi sikuwa na ubishi, nilikuwa nataka unisomee kwa Kiarabu unitafsirie.
Na nikakwambia unisomee. Sio unajua Kiarabu.
Sasa
Sasa wewe Kiarabu, sasa
Sio unajua Kiarabu.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja
ulijulia wapi?
Unajua Kiarabu unisomee.
kidogo, ngoja kidogo kaka, ili watu wasione kama tunabisha.
Ulijulia kusoma Kiarabu.
Ulijuaje wakati hujui Kiarabu? Nani aliyekuambia? Ngoja kidogo, nataka tuelewe. Nani aliyekuambia haiko wakati wewe hujui Kiarabu? La, ungekuja unisomee kwa Kiarabu unitafsirie, mimi singekuwa na kifua.
Sawa.
Manake elimu watu wanaipata kupitia vitabu.
Hata mimi
Sasa wewe ungekuja unisomee uniambie aya inasema kadha wa kadha wa kadha, so Sheikh Abdalla Farsy kaongeza kadha wa kadha wa kadha, ningekuwa naridhika vizuri. Kesho ningeraukia madarasa kuuliza mwalimu wa madarasa.
sawa, sawa, acha nijibu hiyo alafu tunaenda kwa swali lingine. Nimesema hivyo kwa sababu mimi na yeye tunajua maneno yote katika Qur'an yakiwa katika mabano, hiyo ni ya hiyo ni ya mtafsiri.
Na aliyekuambia nani?
Si kulingana na Qur'an ni hivyo.
Wapi nasema?
Kulingana na maswahaba.
Aya gani nasema hivi?
Wapi nasema kwa maswahaba?
Hakuna, hiyo ni mambo na nini, hiyo ni Qur'an, mimi na yeye tunajua.
Sasa unasema mimi na wewe tunajua, ngoja kwanza
Sababu gani nasema?
Kidogo tu.
usiniingize kwa uongo. Unasema mimi na wewe tunajua wakati wewe sio Muislamu, wewe ni Mkristo.
Mbona imewekwa kwa mabano?
Tulia, wewe ni Mkristo, tulia, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Mbona imewekwa kwa mabano?
Unasema tunajua, ni kama tulikaa mahali tukakubaliana na wewe. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nataka unikosoe kwa facts, unitolee hiyo aya, unisomee kwa Kiarabu, unisomee kwa Kiswahili, uniambie hii imetolewa, hii imeongezwa.
So nikuulize,
Mimi sina tatizo
hata nikuulize Salim. Ni swali ya ndio ama la? Hii imesema hapa Malaika Jibril. Iko kwa Kiarabu ama iko?
yako, kwa sababu mtafsiri sio mjinga.
Haya, mwambie nisomee.
Ndio nataka wewe utusomee, sio yeye akusomee.
Kidogo, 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 kidogo Salim.
Kwani wewe unajua Kiarabu?
Sasa wanakosoa kitu ambacho hujui.
Kidogo Salim. Malaika kwa Kiarabu ni nini? Nataka unitafsirie malaika kwa Kiarabu ni nini?
Sasa nitakutafsiriaje malaika ni nini kwa Kiarabu?
Si useme tu, kuna Somali, kuna Waislamu wanakusikiliza
Malaika ni malaika. Malaika ni malaika, nimekuambia.
kwa Kiarabu.
Ni malaika.
Sasa nataka akisoma kwa Kiarabu ipatikane jina malaika.
Sasa wewe ndio nataka utusomee. Si wewe unajua Kiarabu ama hujui?
Twende swali lingine basi.
Unajua Kiarabu hujui?
Twende swali lingine.
Nataka tuelewane. Tuende swali lingine. Unajua Kiarabu hujui?
Sijui Kiarabu chote.
Sasa utakosoaje kitu ambacho ukijui?
Si kwa sababu iko kwa mabano, hii inamaanisha iko. Mimi Waislamu wote wanajua, wataweka kwa comment section.
Haya, uliza swali lingine kama uko na nini. Hata wakiweka kwa angalia kaka, angalia kaka.
Swali watakuwa
Wewe huwezi kuwa msomi kama mtafsiri wa Qur'ani. Aliyefanya tarjuma hii Qur'ani ni Sheikh Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, tena ako na digrii katika Kiarabu.
Abdullah Farsi si nabii.
Sasa wewe utatuambiaje?
Apokei wahi.
Angalia wewe mwenyewe Kiarabu chenyewe hujui, alafu unamkosoa mwenye anayejua.
Sawa, twende swali lingine, twende swali lingine.
Sasa itakuwa namna gani? Ni kama hujaenda university lakini unamkosoa lecturer, tutakuelewa namna gani?
Twende
Yaani wewe angalieni, nataka muwe fair. Hujaienda shule lakini umeenda unamkosoa mwalimu, unamwambia wewe mwalimu sio hivyo bana, na hujaienda shule ukasoma. Huwezi kosoa kitu hujakisoma kaka, utaonekana mjinga.
sawa sawa.
Huyu mwalimu shekhe, sisi hata tungesoma chini yake, alafu dada ana swali. Sasa maliza swali. Maliza swali. Nakuja kwako dada, wacha amalize tu na hii moja alafu nikuje kwako.
Niko na tatu. Niko na tatu. Niko na tatu. Niko na tatu.
Ngoja ulize, wacha ulize yake alafu nije kwako.
Acha niulize ya pili.
Hakuna shida. Haya. Ulize ya pili.
So mnaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so nitafsirie hiyo. Naomba tu nitafsirie hiyo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake.
Sallallahu alaihi, rehma na amani.
Rehma na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake.
Rehma.
Ya, rehma na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Manabii wote tunawatakia rehma ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao.
Maombi kwa Kiarabu inaitwaje?
Maombi ya aina gani sasa?
Ombi, ombi.
Maombi kuna dua ama unataka gani?
Kwa Kiarabu, ombi, ombi, maombi.
Ni dua. Ni dua.
Si sala.
Kusali na sala ni ibada.
Swala ni ibada.
Ndio nikakwambia wewe kwanza ungeenda kwanza usome Kiarabu.
Sali
Kuna sala, tulia, pole pole tu.
kidogo tu.
Sije ukabishana kitu ambacho huna elimu nacho.
Sawa.
Si tumepitia madarasa sawa.
Sawa.
Dua ni maombi,
Kuna dua ambayo inatafsiriwa ndio maombi. Kuna sala, sala ni katika ibada.
ni ibada,
Ya. Na maombi katika dua unaweza omba dua wakati unatembea, tunaomba dua ukiingia kwa choo, tunaomba dua ukitoka kwa choo, tunaomba dua ukitembea barabarani, tunaomba dua wakati unaingiliana na mke wako, unaona, kwa lugha yani.
na kwa lugha yoyote
Lakini ibada swala huwezi kuswali kokote vile.
swala huwezi
Yani swala mpaka mahali unaposwali ardhi ambayo umeruhusiwa lazima uangalie iwe nzuri, sawa, sio mahali kuna ufanyiwe mkojo.
safi tohara.
Alafu katika sala lazima unatumia lugha ya Kiarabu, unaona, na tena unatulia. Alafu sala ina nguzo zake, masharti yake.
Kwa hivyo
Lazima kwanza utawadhe, ufanye nini, uingie katika sala, usujud, urukuu, usujud, ina mambo mengi. So wewe inatakana tukupeleke darasa kwanza, usiwe na wasiwasi.
sawa, acha tutoke hapo juu umenini. Acha tutoke hapo juu umekwepa. Acha tutoke swali lingine.
Mimi sijakwepa. Si umeniuliza kitu alafu angalia kaka, itakuwa tunaweka
Unafundishwa
Unafundishwa kitu ambacho huna elimu nacho.
ubishi kwa sababu huna elimu nacho, ndio nakufunza.
Sawa.
Sasa ungekuwa na elimu nacho ungenifunza, uniambie sala ni hii, dua ni hii, unaona?
Nimesikia.
Lakini huna elimu nayo ndio nakufunza kaka.
Nimesikia Salim.
Asante. Injika swali.
Twende katika swali lingine. Swali lingine ni kwamba naomba nisomee Qur'ani 471.
Qur'ani 471.
471.
Asante baba.
Na naomba zinisomee maneno iko katika nini brackets.
Sasa utasomewa kaka kidogo, hatuwezi kwenda hivyo.
Kwa sababu haya si maneno ya Kiarabu. Sawa.
Huwezi kukuja ukaniambia nisikusomee, sijui maneno haiko hapa, haiko hapa.
Kwa bracket.
Sasa ni wewe angalia, ndio nikakwambia hivi, sitaki ubishi. Kama unataka tusisome Kiswahili, funga Kiswahili tusome Kiarabu. Utusomee Kiarabu na ututafsirie.
Ni Kiswahili. Kiswahili. Salim kidogo tu Salim.
Sasa wewe unatuwekea masharti ati usome ukirukaruka. Sisi hatuwezi kufanya hivyo.
Sijasema ukirukaruka. Waislamu wote wanajua maneno ambayo iko katika brackets. Hiyo si maneno ya Allah.
Nani aliyekudanganya?
Si Waislamu wote wanajua maneno iko katika brackets.
Sasa wewe ni Muislamu wewe?
Waislamu, mimi nimekuwa na Waislamu wakanifunza.
Wewe ni Muislamu? Wewe ni Muislamu?
Mimi si Muislamu, mimi
Sasa aliyekufunza alikuwa ni mjinga.
si Waislamu, si mmoja, si mmoja.
Sasa goja, aliyekufunza ndio nakujibu. Aliyekufunza alikuwa ni mjinga kwa sababu sasa si yuko hapa.
Hata huyo anajua, Waislamu wote wanajua. Hata huyo anajua.
Wewe usisingizie watu, usisingizie
Hata huyo anajua.
Mimi sitaki kukufundisha.
watu. Sasa huyu asai kufunza huyu.
Huyo anajua Salim.
Alikufunza.
Kufunza mimi.
Hata yeye Salim anajua.
Wewe naona sasa umekuja ku waste time.
Salim unajua.
Unaanza
Katika nimekueleza vizuri, katika wafasirina wanapoweka neno katika bracket, wafasirina sio kwamba neno haliko katika Kiarabu, anafafanua neno la Kiarabu kwa zaidi, neno
Aliko.
kukuelewesha zaidi wenyewe,
kukuelewesha zaidi. Wale ni wasomi maskola, anakuelewesha ile neno kwa zaidi. Kwa mfano anapokueleza wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, lilalamin, maulama wengi watakuelewesha ni kwa kila kiumbe, na wengine watakueleza ni kwa kila mwanadamu, wanadamu wote.
ndio maana wanaita tafsiri.
Na yule aliyesema kwa kila kiumbe amepata. Lilalamin ni kwa kila kiumbe, iwe sisimizi iwe nini. So Kiarabu ni lugha ambayo iko pana kaka. Hivi sisi bado mna wanafunzi, bado tunaendelea. Wewe naona unatamani kusoma Kiarabu, badala uje kwanza kwa
Sawa. Anisomee.
Wewe jiandae tuanze kufundisha, acha kudisturb.
class ukufunze. Jiandae, mwalimu wa Kiarabu yuko hapo, utaanza na alifu bata. Unaona pole pole.
Soma hiyo.
Ah, kumbe utakuja. Soma haya dakika moja tu. Manake hapa usije tukaingia giza kama jana kidogo. Acha tuongeze kidogo, dakika moja tu. Nagusa hiyo juu. Iko sawa. Ah, soma haya.
Kumbe uijui, unataka mimi nikusomee?
Soma haya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Achana na hiyo Salim.
Naam, tena tuache hii.
Yeah, hii iko na brackets nyingi sana.
Haya, dada karibu.
Ya mwisho tu Salim.
Dada karibu.
Sijauliza ya mwisho.
Ah, dada karibu, dada karibu.
Salim tusikie ya mwisho.
Ah, dada karibu. Nimekuambia usomee tena wasema achana na hii. Sasa itakuwa karibu dada, karibu dada, dakika moja tu, hakuna shida.
Si tunaenda nyingine, umekataa kusoma ya bracket.
Hakuna shida. Utauliza tu hiyo ingine.
Sawa, umekwepa Salim.
Hakuna shida.
Hiyo.
Mimi wananiita Salim.
Naitwa Meli.
Mary, asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nataka kuendeleza tu hii yake ya mabano, yani ile kuweka kwa brackets. Aya, ile kuweka kwa brackets ni kumaanisha ya kuwa kuna maelezo ya neno fulani ama ya jambo fulani ambayo inaendelea, kumaanisha kuwa hiyo kilicho kwenye hiyo bracket hakiko kwenye Quran, lakini kuna neno ambalo linaelezewa ambalo kwa kihalisi liko kwenye Korani, lakini siwezi kulielewa, hivyo lazima liwekwe kwenye kifungo ili nikisoma nisilichukue kama kiendelezo cha nilichokuwa nikisoma.
Asante sana. Inaonekana dada amesoma. Lete Biblia, fungua hapo kwa nini tumuonyeshe hii maneno akipata yamefungwa yanamaanisha dada ni msomi. Ndio unaona kaka kidogo ndio hivyo, lakini nimemuelewa.
Haya, alafu nitauliza
Ah, kidogo tunataka nikuonyeshe twende hapo nini, enda nini moja moja ya Mathayo 1:1 tuone kama tutalipata. Mathayo 1:1 tuone kama inaelezea maneno haya hapa hivi. Ndio nataka uanze hapa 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 hapa. Dada umeongea vizuri, wewe ni msomi. Ongea nini hapo usikie.
Tuanzie juu au tuanzie ya pili?
Hapa hapa ya pili ndio ajue vifungo hivi.
Vifungo vya mraba
Yaani hizo vifungo ambao unaona imeweka katika quotation ndio hizi hata wameziweka.
kile
Maanake nimeona msomi ndio nakupeleka kisomi.
hivi vyafunga maneno ambayo yameonekana katika nakili kadha wa kadha za zamani za kale, ila haionekani katika nakili nyingine.
Asante. Asante, asante teremka.
Maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo hivi yanaleta maelezo au msaada ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi.
Kumbe hii na ndio nikaeleza kaka, maulama wanapoiweka
Hukumweleza hivyo, ulimweleza ya kuwa anatoa maneno ya Kiarabu na ukampea ile challenge asome Kiarabu ili umuthibitishie ya kuwa hayo maneno yako katika Quran.
nimemweleza hivi. Narudia tu, unajua nimerekodi. Nimemweleza ukiona maneno yamefungwa, haya maneno kuna neno moja liko katika Kiarabu, huyu ulama analielezea zaidi ili sisi tulifahamu kwa wepesi. So kwa sababu wale ni wasomi, wanatufanyia kuelewa hilo neno kwa wepesi, ndio analiweka katika mabano, anakufafanulia zaidi.
Lakini yeye hakuelewa hivyo.
Oh, ni kuelewa ufahamu wake.
Yeye
Lakini Biblia si unaona imekueleza vizuri. Ukiona hiyo imewekwa kwa mabano, inampatia msaada msomaji afahamu zaidi ile neno ambayo anazungumziwa. Elewa?
Haya, sasa nina swali lingine.
Injika maswali.
Haya, tuna hao watu wengi ambao tunasoma kwenye Biblia, kuna Musa, kuna Ibrahimu, kuna wengine Yohana Mtakatifu. Wangapi wao ambao wametajwa katika Quran ambao msababa wako katika Biblia?
Yaani wale wametajwa katika Qur'an manabii.
Yes, wanapelekana huku, utawatafuta kwenye Korani utawapata, utawatafuta kwenye Biblia utawapata,
Nikitazama sana sioni, kwa sababu katika Biblia namna wanavyotamka wale manabii wamechange yale majina yao. Sawa eh? So kisa unaweza pata
lakini kisa ni kile kile. Utapata ile yani tuite story, utapata ile story
ya inaendeshana, lakini ingine pia inaenda inapotea, kwa sababu kama kisha ya Nabii Daudi kusema Nabii Daudi alilala sijui na mke wa Uria, sijui akaua Uria ndio achukue mke wake, kisa kama hicho huwezi pata katika Qur'an, kwa sababu ni kisa ya kuwadhalilisha manabii.
Nuhu
Kisha cha Nabii Nuh, ati Nabii Nuh alienda akanywa pombe akakaa uchi, huwezi pata katika Qur'an. Kisa cha Nabii Ruth, ati Ruth alienda akanywa pombe akalala na mtoto wa kwanza akampa mimba, ule mtoto naye akamwambia angalia, dadangu, babangu nimelala naye nimepata mimba, na wewe uende ulale naye upate mimba.
Lutu kulala na watoto wake.
Wakamnywesha baba yao akapata mimba. Kisha hiyo huwezi pata.
hiyo naielewa, lakini nyinyi mnawaita nabii, ila sisi kwa Biblia hatuwaiti nabii.
Yeah.
Daudi tunamuita mfalme, Nuhu tunamuita Nuhu, hatumuongezi nabii.
Asante sana
Ila nyinyi mnamuongeza nabii, hivyo mkimuongezea nabii anakaa kama mtu mtakatifu.
kabisa.
Ila mimi nikisoma Biblia ninajua yule mtu ana upungufu wake.
Wale
Katika upungufu wake ndio ule Daudi analala na mke wa askari wake, na kisha anamuua yule askari wake ili amuue yule bibi yake. Halafu akimzaa yule mtoto, yule mtoto anakufa kama kiboko toka kwa Mungu. Na
yule mtoto aliyezaa ndio ametoka kizazi cha Yesu.
yule mtoto alikufa, huyo mtoto alikufa na paka alikufa na pakakuwa na ndio Suleimani akazaliwa.
Aliyezaa kwa hakukufa. Andiko gani inasema amekufa?
Yule mtoto alikufa, alikufa huyo mtoto ambaye walimzaa na yule askari wa Daudi,
Hakuna.
Ndio maana mwalimu amesema ya kwamba walioko kwenye Biblia na walioko kwenye Qur'ani ni tofauti. Sasa tofauti zenyewe ndio kama hizo.
Ndio nikakwambia.
ni wale wale
Si wale wale. Kwa mfano Ibrahimu katika Biblia wanasema alilala na mjakazi akazaa mtoto wa haramu akazini.
akamzaa Ismaeli.
Sisi Waislamu hatuamini nabii wa Mungu anaweza zini. Huyu Ibrahimu ni nabii aliongea na Mungu moja kwa moja, rafiki wa Mungu, tena Mungu alimbariki.
Rafiki wa Mungu
So hatuamini hiyo, sawa?
Lakini sisi tunaamini ya kuwa ndio alitembea na Mungu, lakini alikuwa na mapungufu ya kama mwanadamu.
So
Nyinyi mnawaweka wanakuwa watakatifu mpaka wanakosa ile kasoro, lakini kwetu sisi
ya. Manabii sisi tunasema hawana kasoro kwa sababu wao Mwenyezi Mungu amewatukuza na ameweka daraja nyingine. Ila wewe ni Mkristo, una swali lingine?
wamefutua dhambi zao.
swali lingine sina, lakini turudi pale pale tu hapa pa kusema ya kuwa hawana, walikuwa wanadamu, hawakuwa wanadamu.
Wewe ni Mkristo. Walikuwa ni wanadamu lakini wamepewa daraja. Wakati wameanza kufunuliwa, ufunuo ni wahi wanaletewa na malaika Jibril, wanakuwa wamewekwa katika daraja ya juu, sio kama sisi.
Haya, tuzungumzie moja.
Unaona, wao ni wanadamu lakini wanapewa daraja ya juu. Yaani jambo lolote wanalolifanya wanapata ufunuo kutoka kwa Mungu. Hawakuwa wanafanya jambo isipokuwa wapate ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. That's why tunasema manabii ni wanadamu lakini wamepandishwa daraja kuliko sisi wanadamu wa kawaida.
Haya, na tuongea kuhusu Musa. Mbona Musa kama alipandishwa daraja na Mungu, kwa maana walikuwa wanaenda kule mlimani na wanazungumza na Mungu, mbona alikuwa na hasira?
Musa alikuwa na
Musa ametoka kwa mlima, wanaongea na Mungu siku 40, anafika na wapata wana wa Israeli wamekosa. Mungu amemwambiaje? Shuka toka mlimani, nenda, maanake wale watoto wanafanya makosa. Halafu akifanya makosa, Mungu anamwambiaje? Nitawamaliza. Lakini Musa anamwambia Mungu, hapana, usiwamalize, maanake watu watasema uliwatoa Misri uwapeleke Canaan ukawaua huku jangwani, hivyo usiwaue. Halafu yule yule, kidogo tu, haya, yule yule aliyowatetea kule mlimani anafika huku chini, anawapata kile wanachofanya ambacho Mungu alimwambia kuna kitu wanafanya, ila anakuja anaangusha ile jiwe alilopewa na Mungu ikiwa imeandikwa, anaiangusha na inapasuka mara mbili.
so ngoja kidogo. So Musa na
Mbona alikuwa na hiyo hasira na alikuwa amewatetea?
Kama hakuwa na upungufu, maanake ile hasira
Hasira sio katika upungufu. Hasira, unajua yeye ni mwanadamu, amewapata wanaabudu miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu, sawa?
hiyo kwetu ndio tunaita
Sasa kama atakuwa na hasira, hasira huwa inakontroliwa. Tena tumeelezwa mtu akiwa na hasira namna atakavyokontrol, kwa sababu ni mwanadamu, sawa?
Hata Mungu mwenyewe ana hasira.
nafsi hiyo.
Hata katika Biblia inasema Mungu anakasirika. Sasa ukisema hasira ni upungufu, tutasema Mungu ana upungufu
Mungu ana hasira kwa nini?
Ndio maana anaangamiza watu.
kwa sababu aliangamiza watu wa Kaumu Luti, kwa sababu alikasirika.
Akaangamiza sababu ana hasira.
Hawa wanaingiliana wanaume kwa wanaume, so Mungu akakasirika.
Mbona alikasirika?
Tulia, Mungu akakasirika. So kama Mungu amekasirika hivi atakuwa na mapungufu Mungu?
Mungu hana upungufu,
Asante.
Asante, ubarikiwe.
Sasa Musa, kwa nini
lakini mwanadamu
Sasa Musa, kwa nini Musa akakasirika?
Musa
Amekasirika kwa sababu hawa wameenda kinyume cha Mwenyezi Mungu.
waliabudu dama wakamwacha Mungu?
Waliabudu ndama, wametengeneza na zile dhahabu walipopewa kutoka Misri. So wakamwacha Mungu, ndio Musa anakasirika. Hawa watu mbona hawana shukurani kwa Mungu? So hiyo katika hasira haimfanyi ati awe yeye sio nabii wa Mungu.
nyinyi. Kwa hivyo nyinyi mnaitoa ile sehemu ya upungufu, mnaweka kama mkamilifu, ila ana upungufu. Hasira ni
Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu, sawa eh?
ila
Hawa manabii nimekueleza, wao wamepandishwa daraja. Kuna madhambi ukiwatajia ni mauongo unawaekelea. Kwa mfano kusema Nabii Ibrahimu alilala na mke, alilala na mjakazi wake ati hajamuoa, hiyo ni makosa, kwa sababu nabii wa Mungu kufanya zinaa hakuna. Unapata hakuna, hajalala naye kabla hajamuoa, alilala naye akimuoa.
lakini alilala naye. Haya, mke wa Ibrahimu alikuwa nani?
Alikuwa huyu 16:3 kitabu cha Mwanzo.
Walikuwa watu, na ndio maana Wagalatia wanatuambia kwamba tuna Ibrahimu alikuwa na watoto wawili.
Ndio nataka tumsaidie.
Bibi,
16 bibi yake mke wake, si ndio hiyo?
wake
Ndio nataka nikutajie.
Usikonde, usikonde.
Nakutajia mmoja baada ya mwingine. 16:3 Mwanzo
16 Mwanzo baba 3 inasema Sarai mkewe Abraham
3. Sarai mkewe Abrahamu. Unasikia mmoja anaitwa Sara?
Ameitwa Sarai.
Sikiza.
Hii Biblia ama ni Korani?
akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Hii ni Biblia. Hii ni Biblia.
Hii ni Biblia ndio na Korani.
Si umeniambia nikupe kwa Biblia, si ndio nakupa?
Kwa Biblia naifahamu.
Nakupa wake wake wote sasa.
Haya, tuendelee.
Sasa wacha nimalize na mtoto anaona analia.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Asante.
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mmewe awe mkewe.
Allah, kumbe Hajiri ametolewa akawa mke wa Ibrahim.
Mbona akampa huyo? Mbona huyu Sarai akakubali kumtoa kijakazi wake awe mke mwenza?
Sasa labda ukimpata Sara utamuuliza zaidi. Kwa sababu Biblia imenieleza.
Yafaa kuelezea.
Rudia, rudia, rudia asikie.
Mbona haijatajwa?
Inasema Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Asante.
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe.
Asante. Ibrahimu amepewa akawa mkewe. Ibrahimu akafanyaje?
Inaendelea kusema basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba.
Kumbe Ibrahimu anamuingilia Hajiri wakati Hajiri ni mke wa
Ashapewa kuwa mke wake.
Asanti. So anamuingilia akiwa mke wa, anataka kuiona na macho, manake mchungaji hajai msomea hiyo.
Haya, hebu nione hii Biblia.
Kagua vizuri.
Mimi hujisomea Biblia mwenyewe.
Asanti, kagua.
Mimi nimefunzwa kuisoma Biblia
Asante.
Soma dada, soma dada.
mwenyewe.
Soma dada, usiwe na wasiwasi, kagua Biblia. Na kijana naona leo labda uje kesho wakati nini. Leo amelia sana, lakini ndio hivyo. Kagua tu, usiwe na wasiwasi dada. Na kama uko na yako ya nyumbani njoo nayo kesho, sawa eh?
Nitakuja sana. Siwezi kosa.
Aya, kagua, wala usiwe na wasiwasi.
Au labda kama unayo ya simu.
Haya. Kidogo tu. Haya, hii Tanzania imeandiki. Hii Biblia imeandikiwa Tanzania.
Hii Bible Society iko pale Lang'ata.
Hii Biblia imepublishiwa na The Bible Society of Tanzania,
Iko pale Lang'ata.
Tanzania.
Dodoma, Tanzania, na kuna The Bible Society of Kenya ambayo iko Nairobi, Kenya. Wamekupa contact zao hapa, ndio watafsiri, na iko pale, ukienda Nyayo Stadium hapo mbele utawapata, ndio wenye hizi Biblia.
Iko pale juu ya stadium.
Wanashirikiana na Tanzania Bible Society kwa sababu Wakristo wanashirikiana katika hii East Africa, ndio waweze kutoa chapa wanazotoa. Yaani vitu yote iko, contact zao ziko, watakueleza ni kina nani, ukipiga unaenda pale, ndio hivyo. Yaani wewe usiwe na wasiwasi.
Au nikutolee na nyingine.
Au kama uko na yako njoo nayo, usiwe na wasiwasi. Sawa?
Haya, nataka kuona version nyingine.
Unataka kuona version nyingine gani nyingine? Kwa sababu hii ni Ni nini?
Hiyo ni version
Hii ni Union version. Sasa wewe unataka version gani?
Union?
Hii ni Union version ndio hii. The Holy Bible Kiswahili 1952 Union version. Kuna King James version, kuna utapata kuna version nazo ni nyingi.
ya pili.
Sasa nashangaa kuna Revised Standard Version.
Kuna Revised Standard,
Sijui ni gani ililetwa na Mungu. Kuna NIV New International Bible. Unaona, sio ziko nyingi tu. Unaona, so hatujajua ni gani. Hii nayo ni Imprimatur ya Wakatoliki. Ina vitabu 73. Wakatoliki wako na kitabu ya Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, Makabayo hizo. Kuna Tobiti, kuna nini.
Baruku,
Sasa tunashangaa kuna Baruku. Njoo kesho wakati mtoto hana nini. Naona leo kidogo amelia sana.
Haya, swali ya mwisho basi.
Uliza ya mwisho tuingie kwa kaka.
Korani mna versions ngapi?
Qur'ani ni version moja duniani, hakuna version mbili wala tatu, moja tu. Ile inayosomwa Kenya ndio inasomwa Saudi, ndio inasomwa wapi, ni moja. Al-Qur'an Hakim, moja tu peke yake Qur'an dunia nzima.
Haya, Korani imeandikwa na lugha ngapi?
Qur'ani imeandikwa na lugha moja, lugha ya Kiarabu.
Imetafsiriwa katika lugha ngapi?
Lugha ni kila lugha imetafsiriwa. Kuna ya Kikuyu, kuna ya Kiswahili, kuna ya Kizungu, kuna ya Kikamba, kuna ya Kijaluo, kuna ya Kisii, kuna ya Kinandi.
Kikamba, Kisii, Kinandi,
Hiyo ni tafsiri. Kutafsiriwa iko zote, hata ya Kiluya iko. Nasikia maulama wa Kiluya wamemaliza.
Hivyo imetafsiriwa tu kama tu Biblia.
Kutafsiriwa imetafsiriwa, lakini ukiwa Muislamu si kama Biblia.
sio kama Biblia
Hii lazima inawekwa kwa Kiarabu na inawekwa kwa Kiswahili, ili ukiona neno huelewi unarudi kwa original unaangalia.
original.
Na ndio ukisilimu saa hii tunakupeleka madarasa unasoma, lakini wewe uendi kama mtoto mdogo, unaenda 1 hour unasoma ndio ujue the original inasemaje, ndio usije ukanini.
Lakini huyu ni Muislamu tayari sasa.
Lakini watoto hawasilimu.
Hapana, mimi ni Mkristo.
Wewe ndio Mkristo, yani wewe ukisilimu watoto hawasilimu, ni jina tu.
Wewe ndio ni Mkristo. Watoto ni wetu hao.
So karibu.
Huyu ndiye atakuwa Muislamu.
Hawa ni Waislamu tayari, watoto hawasilimu,
Tayari ni Muislamu.
Mbona?
kwa sababu Mungu ameumba wanadamu kwa sitra ya Uislamu.
Fitra.
Fitra ya Uislamu. Mtoto yoyote, hata wewe ukisilimu, mtoto hawezi silimu. Anaulizwa ulikuwa unaitwa nani, mtoto anabadilishwa tu jina peke yake.
Jina tu basi.
Ndio hivyo. Karibu sana katika Uislamu, unapendeza.
Huyu ni wetu, muangalie vizuri.
Ila wewe pia naona kuna mambo katika Ukristo huyafuati.
Na mbona? Mbona mnaamini kila mtoto ni Muislamu?
Ni kwa sababu Mungu ameumba hivyo 30 30 Qur'an.
Ndio tunaambia hivyo na Mwenyezi Mungu.
Mungu ndo anasema, yani kila mwanadamu ameumbiwa katika fitra ya Kiislamu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kaka nisubiri yeye.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Lakini unasikia eh? Yaani watu wote wameumbiwa katika umbile la Kiislamu, wanakuja wanatoka, na sasa hivi tunakuambia urudi katika dini yako ya asili ambayo ni ya Uislamu. So enda ujiandae vizuri unini, kwa sababu pia naona Biblia yenyewe huifuati. Unafuata Biblia?
Mimi nafuata Biblia, naiamini.
Unaiamini? 2:8 Timotheo. Tumalizane na hiyo akienda, kwa sababu naona pia Biblia ni kama haifuati. 2:8, sikiza Paulo anasema kitu gani kuhusiana na dada zetu. 2:8, pole pole tu angalia.
Inasema mwalimu wangu 2:8, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
2:8. Asante.
Vivyo hivyo wanawake wanajipambe na mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
Na nini? Yaani wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Rudia asikie. So Biblia inasema mwanamke wa Kikristo hafai kushuka nini?
Nywele nimeisonga.
Na wewe umefanyaje? Asante. So wewe ni mmoja ambao hutaki kuifuata Biblia. Sawa? So kile kinachomaanishwa hapa ni hizi nywele ambazo mnawekelea kwa kichwa.
sio zake.
Inafaa ushike ile nywele yako peke yake original, kwa sababu hizi nywele mnazoweka nyingi ni za Makongo, zingine ni watu waliokufa wananyolewa, zinafanyiwa preservation, zinaletwa katika Afrika. Sawa? So fuata Biblia pia, naona hapo hujafuata. Njoo kesho wakati umetulia mtoto, manake leo naona amekusumbua kidogo. Kesho tuko hapa inshallah biidhnillah. Aenda ukuje na Biblia yako umejiandaa.
Haya, lakini katika Biblia tunayoisoma ni hizi waraka za Paulo ambayo kila waraka akiandika alikuwa akiandikia kanisa fulani Kulingana na tabia iliyokuwa katika hilo kanisa.
Na ndio nimekusomea Timotheo. Oh.
Hivyo ndio
Sio asihusu wa Kristo. Asante.
zinawahusu na ndio maana tunaifuata.
So kama asante.
Haya,
Sasa kama inawahusu imesema mwanamke asishuke nini?
Hii iliandikiwa nani?
Si Wakristo si ndio mnafuata ama ni nusu ama Wakristo nusu ndio wanafuata ama nini? Hebu tuweke wazi. Ngoja kwanza tuweke wazi. Unajua labda understanding yake tofauti. Labda alikuwa anaandikia wa Timotheo, yani maana yake ihusu Wakristo wote. Maana yake hapa Kenya basi ifai kuwa, kwa sababu kama inawahusu hao inakuja nini kufanya Kenya?
Na Timotheo si mwanamke.
Na Timotheo ni mwanaume. Sasa mbona iseme wanawake wasishuke nywele? Wewe unatuambia hii anataka kuiona.
Hebu haya,
Wacha aone. Unajua hatujaiandika, ni Timotheo wa kwanza 2:8, tumeenda mpaka chini. Nasema mwanamke asishuke nywele.
haya, nami kwa ajili ya huo.
Anzia nani? Anzia nani? Anzia nani?
Kwanza soma 8, kwanza soma 7.
Sawa?
Hakuna shida.
Sawa.
Haya, anzia 7.
Hakuna shida. So dada yetu anatuambia hii haiwahusu Wakristo.
Haya, soma 7 kwanza.
Soma saba. Wala usio na wasiwasi.
Inasema nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Haya, endelea.
Endelea baba.
wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Teremka
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruksa ya kufundisha, kwa kuwa
wala ya kumtawala.
wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu.
Masikia? Tena imeteremka imesema.
Nataka kurudi hapo nyuma kidogo. Mbona hawa wanawake waliambiwa wasivae mapambo ya dhahabu na wasisonge nywele? Manake zinampa mwanamke ile ujasiri na kujipenda na kuwa na maringo.
Sasa una ujasiri
Ndio ninao na nimepewa kwa sababu nimeshuka hivyo ni
sasa.
Sasa wewe wakati umeshuka umeenda kinyume na hii, kwa sababu hii imesema wanawake ambao wamekatazwa kushuka nywele ni wale wanawake ambao ni wachamu.
Sababu walikatazwa ni kwa sababu ili wasikuwe na majivuno. Wakati tumejipamba kwa dhahabu na kutembea,
Haijasema wasikuwe na majivuno. Rudia, malizia. Mbona
Acha nirudie kwako.
haijasema, naelezea.
mnamalizia? Ngoja kidogo, huwezi kuelezea tofauti na Biblia venye imeelezea. Hii ndio unaona makanisa mengi. Yaani mwanamke unamwambia hii imekataza, anakuambia hapana bana, hii haituhusu. Sikiza, rudia 8 uende mpaka chini pole pole.
Basi nataka wale wasalishe kila mahali,
Hii iko na maelezo gani? Wanaume ndio waongoze katika ibada, haina maelezo ingine eh?
huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Hivyo hivyo wanawake,
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
yaani wanawake wavae mavazi nzuri ambayo inajistiri mwili wao, si unaenda unaonyesha kifua, unaonyesha mapaja. Hapana, hii iko wazi.
Endeleza.
Malizia.
pamoja na adabu nzuri
Na wanawake wawe na adabu nzuri, sio unamkemea mume wako, unakuwa na adabu nzuri.
Haya,
Malizia.
na moyo wa kiasi,
Tena mwanamke awe na moyo wa kiasi, yani anaridhika.
si kwa kusuka nywele
Yaani mwanamke asiwe anashuka nywele ati anafanya fanya hivi anaonekana kama mzungu. Hapana, hii yetu tumepewa na Mungu ngumu hiyo hiyo, kaa nayo. Malizia.
au nyoe, wala kwa dhahabu na lulu,
Wala mwanamke asivae madhahabu na lulu, Biblia inakataza.
wala kwa nguo za thamani,
Yaani wewe unavaa nguo very expensive, mume wako hata hawezi kununua.
bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
hapo hapo.
So hawa wanawake ambao wanasema wanamcha Mungu wasifanye hivyo.
Haya, lakini waliambiwa bali na haya ndio ya bali na matendo mema.
Sasa wewe ulipofanya wapi sasa?
Mbona hawajivai nguo za thamani?
Sijakuelewa.
Haya,
Mwanamke anaambiwa awe na vitendo vizuri, maanake sio mwanamke ukimwacha anaenda kwa jirani, anaenda ku nini, awe na matendo mazuri.
Kwa hiyo kusuka nywele ni vitendo vibaya.
Alafu matendo ya kushuka nywele katika Biblia wanasema ni mbaya, kwa sababu urembo wako inafaa ni ya bwanako, sio ya kila mtu aone. Ndio Paulo amemalizia anasema 11:5 wa Korinto. Tuende kwa kaka hapa. Unajua tatizo nimekuja kugundua Wakristo wengi wakiona Biblia haifefi upande wako wanaikataa. Sasa wewe umeona inasema usishuke nywele, unapenda kushuka, unaona hii Biblia ikakosea.
Lakini
11:5. Sikiza Biblia inasema.
11:5 nasema Wakorintho wa kwanza kwenye kuandika, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Kumbe Biblia inasema wewe wakati si kichwa chako, kwani kuna kingine?
changu nani? Kichwa changu ni nani? Kichwa changu ni mume wangu.
Hebu rudia usikie kama imesema mume wake.
Bali kila mwanamke, kila mwanamke, kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Kama huyu dada amefunika kichwa chake, sio mume wake huyu, ni yeye anafunika kichwa yake. Dada, mbona mna tafsiri tofauti? Imesema tu funika kichwa. Sasa hebu mpatie angalie. Ah, karibu brother. Dada naona anaikataa kabisa, ikisema hivi anasema hivi. Ama dada, ulikuwa na swali moja? Hauna swali?
Utakuja sasa.
Haya sawa, hakuna shida. Hebu akague hiyo. Maanake naona Biblia yenyewe anaikataa. Na hatujamsomea Qur'an, tungekuja Qur'an mambo mengine. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Meshak.
Meshak.
Yes.
Kuna Meshak na Abednego.
Haya jamaa hili walikimbia.
Hebu uliza Waislamu swali. Waislamu wainjike swali, waulize swali.
Ya, kwanza nishukuru kwamba kuna mmeelezea vizuri tu, isipokuwa mahali kwingine tu naona mnateresa kidogo. Kama hiyo sasa mada ambayo imetoka hapa ni hivyo vile umeelezea tu iko hivyo.
Unajua, angalia, unajua nataka nakupa nafasi.
Lakini sasa swali langu
Unajua tunajaribu kuwaeleza wanawake wa Kikristo sometimes waangalie Biblia namna inavyosema dressing code. Unajua kama ni Qur'ani hatuna wasiwasi. Qur'ani 33:59. Qur'ani iko direct na wanawake wa Kiislamu hakuna kusumbuana, wote utaona hapo wamejifunika. Unanipata vizuri eh? So wanawake wa Kiislamu hawana tatizo yote.
ya hiyo
Ndio unaona tunajaribu kuwahusia hao Wakristo kwa sababu kidogo dressing code mmekataa kuambia kanisani. Nimeona jamaa mmoja, sitaki kumtaja jina, sitaki kwa defamation. Naona kanisa yake ameambia wanawake wanavaa kuanzia juu mpaka chini, wanavaa vizuri. Umeona siku hizi wanatembea huku. Ule jamaa alikuwa ametuambia dunia inaisha mwezi wa 8. Sijui kama umeona wanawake wa hiyo nini. Tarehe 2 alisema wanawake, sirudi huko.
hivyo I know the story.
Haya, 33:59 ulize swali.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ewe mtume, waambie wake zako asante.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe.
Ndio unaona Waislamu wakivaa huwezi jua kama yani amenenepa vipi ama nini, amevaa amejifunika vizuri, anayejua urembo wake bwanake. Sawa eh?
Huwezi kusikia naambiwa
Hauwezi mwambia kwa sababu naona huyu mke wa mtu hata namna alivyovaa, lakini wewe unapatana na msichana tumbo iko nje, wanaacha tumbo hapa nje, kifua yote iko nje, mgongo iko nje, alafu mapaja iko nje. Hata wewe unamwambia unaona tu iko barabarani hivyo, unaona eh. Sasa lete swali, tunaelezana kitu ambayo ni ya ukweli inaonekana. Alete swali. Wewe usiwe na wasiwasi, njika swali yote ungependa kuwauliza Waislamu. Dada mwachie afanye fanye research. Mbona unamnyang'anya dada? Mwachie tu afanye fanye research.
Oh, ilikuwa swali yangu nataka kuuliza.
Wewe uliza swali, Biblia tunazo nyingi.
Biblia zipo.
Mpe dada afanye research zake, usije tukasema ati ameumizwa.
Biblia ziko za kutosha bwana.
Ziko nyingi bona.
Hapana, nitaingia na mmoja kwa sababu swali langu
Swali weka. Swali gani unataka kuwauliza Waislamu?
nataka kuuliza kwa sababu mada ambayo nilipata hapa nikiingia, mlikuwa
Maanake sisi Waislamu tunataka sio mada, hatukuwa na mada. Ni dada aliuliza swali tumemjibu.
hapana, hata kabla ya kuja mlikuwa mnazungumzia kuhusu Mungu ni mmoja ama ni Mungu ni wengi, na katika uumbaji, kwa sababu sasa swali lilikuwa hapo, swali langu liko hapo kwamba Mungu alipoumba aliumba peke yake ama alisaidiwa ama waliumba wakiwa wangapi? Niangalilie katika Biblia, uko na Biblia nyingine?
Si Biblia hii hapa nimekupa.
Okay. Hapana, nilikuwa nataka hata wewe uangalie kwa Biblia kwa sababu
Kwani unafanya mazoezi
Hakuna shida. Wewe uliza swali.
haya basi, wacha.
Tusome wapi?
ni andiko gani? Wewe niambie, nipe tu andiko.
Waebrania
Waebrania ngapi?
Haikuwagi huko, inakuwaga huko mwisho.
ina huko, haina shida, haina shida. Bora, sina shida ya kufungua Biblia, wacha tu nifungue. Na unajua msipeleke mtu spindi sana, kwa sababu ukipeleka spindi sana unajua ni kama mnataka kuniconfuse eh.
Wala hata sijakupeleka mbio. Sina hata nimenyamaza jameni.
Wacha sasa.
Ni kutafuta anatafuta.
Okay. Sawa.
Unaona, ngoja kidogo.
Hapana,
Si unaona sasa ameanza kusema tunampeleka mbio.
wacha niulize swali.
Sasa tukikuweka atasema tumemdhulumu haswa. Sasa kama ana swali, unaona sasa tukimkataza atasema wale wamenidhulumu. Ndio unaona hata hatumdhulumu, tunampa nafasi aulize swali yake. Swali gani umekuja nayo mzee wangu?
Nimesema, nimeuliza hivi na nimesema tu, acha nirudie kwa sababu ni kama hamkusikia.
Uliza.
Nimesema mlikuwa mmesema kuhusu uumbaji, Mungu aliumba akiwa peke yake, lakini mimi ninaona akiumba hakuumba akiwa peke yake, kama vile Waibrania inavyosema.
Ngapi ngapi Waebrania inasema Mungu aliumba wakiwa wawili au watatu.
Sasa swali lako ni gani? Hilo sio swali, hayo ni maelezo.
Swali gani haswa umekuja nayo?
Maana nyinyi mlielezea mkasema Mungu hakusaidiwa.
We, mimi hata sina tatizo, sina tatizo.
Sasa aliyekuwa anauliza alishaondoka.
Nataka utueleze Mungu alisaidiana na nani, kwa sababu aliyesema Mungu ameumba peke yake sio mimi. Isaya 44:24, mrudie, sio mimi.
Sasa si kwa nini mtaki nisome yangu?
Waibrania ngapi? Soma.
Haya, soma hata first Genesis.
Waibrania ngapi?
Hapana, wachana hiyo Genesis kwanza.
Nataka asome. Waibrania ngapi ngapi? Tutakufungulia.
Sasa jamani, si niwache nisome, si nishafungua Genesis chapter nini, Waibrania mlango wa kwanza. Biblia inasema hivi.
Acha kutetemeka sana.
Lakini unajua nyinyi ndio mko na nini? Lakini kwa habari naanzia mstari wa 8. Lakini kwa habari za mwana asema hivi, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Maneno hayo Mwenyezi Mungu alipokuwa akiyanena, kwa sababu maneno haya bado yako katika kitabu cha Zaburi. Maneno haya Mungu alikuwa ananenea kumuhusu mwana wake Yesu Kristo, na inasema kwamba kwanza anamuita hivi, hebu sikia vile anamuita, kiti chako cha enzi e Mungu. Mungu anaita Yesu Kristo, anamuita Mungu tu bado.
Swali lako gani?
Swali ni gani? Ndio tunasubiri.
Swali ndio hili kwamba ati sina swali.
Mwacheni, mwacheni. Tuki uliza.
Sina swali. Sasa hawa wanasema Mungu, wanasema Yesu for example sio Mungu, na hapa Mungu Yesu anaitwa Mungu hapa.
Hiyo tutakuja tu, nataka nijue tujadili kuwa Yesu ni Mungu.
Haya, sikiza. Alafu pale unajua nyinyi mmekuja saa hii.
Sasa nyinyi wachene na mzee.
Nyinyi mmekuja saa hii. Mmekuja saa hii.
Si mungemwacha mzee hata dakika 5 tumalize tuende kwa swali lingine.
Hiyo ilikuja kitambo. Haya, sikiza kwanza.
Kaka ana swali, mwingine ana swali.
Sikiza verse 10.
Mwacheni mzee dakika 5 na huyu kaka ana swali. Dakika 5 mzee tumwachieni aulize swali yake.
Haya. Wakati mmesema mimi ninawakosoa kwa sababu mlisema Mungu alipoumba aliumba peke yake. Hebu sikiza mstari wa 10 vile unasema. Inasema hivi, hiyo Waebrania 1 mstari wa 10 inasema hivi, na wewe Bwana hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe yule yule na maisha yako haitakoma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hivi katika, ama Biblia inasema hivi verse 10, wewe mwanzo, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi. Yesu alitia misingi ya nchi. Hii dunia mnaona hapa, hii dunia iliumbwa na Yesu. Hii unaiona hapa. Lakini Yesu aliumba kama nani? Ilikuwa
Haya, tusiende mbali. Wacha
Mwache mzee. Mwacheni mzee tumalize. Tumalizane. Tumalizane na mzee tuende kwa swali lingine juu ya time, juu ya time.
Nisaidie.
Mwacheni mzee. Utakuja. Ngoja mzee tumalizane naye. Kwanza mzee, unatulaumu bure. Sisi hatujasema eti Mungu aliumba peke yake. Kilichosema 44:24 Isaya msomee. Unaona? Sasa wewe ni kama unakuja unaikosoa Biblia. Sikiza inasemaje?
Hapana, mimi
Msomee.
Inasema Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi,
yeye aliyekuumba tumboni asema hivi,
mimi ni Bwana
mimi ni Bwana.
nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Hey! Hey! So Isaya ametuambia Mungu anafanya kila kitu peke yake. Sasa Mungu anaumba kila kitu peke yake.
Na ndio unaona uhai kila kitu ni ya Mungu akiwa peke yake. Sawa? Yesu anasemaje? Mungu ni kweli ndiye aliumba. 19:4, anza hiyo tumalize.
Ngoja. Na hiyo Waebrania ambayo nimesoma inahusu nani? Nani anazungumzia hayo maneno?
Sasa tutakusikiza, tutamsikiza mzee.
Sio ndio yuko.
Si tuende, hii sio siasa.
Ngoja katika ngoja hiyo maneno ambayo nimesoma katika Waebrania mlango wa chapter 1 verse 8 to 10 inamuhusu nani?
Si mzee ndio yuko.
Nani anazungumziwa hapo?
Inamuhusu Mungu kwa sababu anasema yeye ndiye muumbaji.
Asante. Yeye inamhusu Mungu kuwa yeye ndio muumbaji, na ndio nakupeleka kwa Yesu, anatulifaa bado kwa Mungu kuwa Mungu ndiye muumbaji. Unanipata vizuri? Aliyeumba kila kitu ni Mungu. Yesu mwenyewe kaumbwa na Mungu, ni kiumbe cha Mungu, kwa sababu hakuna kitu kilikuwa duniani wala mbinguni. Malaika wenyewe ni viumbe wa Mungu.
Yesu alihusika katika uumbaji.
Hajahusika. Mungu ameumba peke yake, peke yake. Ukisikia peke yake, sawa sawa.
Sikiza, sikia.
Haya, tulia tulia tulia.
Yesu
Ah, karibu brother, nataka tuende moja.
John anasema
Ah, karibu kwanza, wacha tumalizane na huyo. Ah, karibu brother, tulia kaka, tulia kaka. Haya, dakika moja tu, nataka tuende polepole ndio kila mtu apate swali. Ah, tulia, wewe utakuja hapa na wewe utakuja hapa, tulieni. Kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Bramwell.
Bramwell, naona umekaa sana, umechukua mkono sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Waislamu tumetoka msikitini tukaja hapa, tunataka kufanya mambo ya Mungu, tena sio siasa. Unaona, tunaenda kwa utaratibu pole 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 pole, unaona eh? Ili tufahamu. Hatuwezekani tumeumbwa na Mungu mmoja, lakini kila mtu ako na njia zake tofauti. Inafaa tuwe na njia moja, kama ni ya Uislamu ni ya Uislamu, kama ni ya Ukristo ni ya Ukristo. Swali gani unataka kuwainjika Waislamu? Injika.
Mi
Siwache tumalizene na huyu kaka.
relax. Mimi niko na swali moja.
Lete hiyo swali. Umesema wanakuita asante.
Bramwell.
Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Ah, weka swali.
Swali langu linauliza hivi. John 14 verse 6 inasema ni 14 verse 6 ama
14 verse 6. Wacha isomwe. Wacha isomwe hiyo umetaja, alafu kama sio hiyo utatuambia ni gani.
sawa.
Na uniangalie ikiingia giza. Aya.
14:6.
14:6 Yohana. Mbona mambo ya Mungu umepesa?
14:6 anasema Yesu akamwambia,
Eh? Eh?
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kweli? Eh. Eh? Eh. Asante sana.
Sasa mi swali langu ni je, mbona swali ni rahisi pale. Yesu ameambia, alikuwa anaambia kama sikosei, alikuwa anaambia Thomas kama sikosei. Alikuwa anamwambia mimi ndo njia. Mbona nyinyi Waislamu msifuate hiyo njia ambayo ni Yesu Kristo?
Asante sana. Qur'ani 2:136. Swali nzuri hiyo.
Yesu mwenyewe alikuwa ni mwenzetu Muislamu kaka.
Swali nzuri tena professional question.
Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Eh.
2.
136 Qur'an.
Asemeni nyinyi Waislamu,
Na ndio sisi umetuuliza mbona tusifuate Yesu?
waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Na ndio tunakueleza. Kitu ya kwanza sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu. First priority.
na yale tuliyoteremshiwa
Ya yale tuliyoteremshiwa Qur'an tunaamini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Ibrahimu tunamwamini.
na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Yesu
Ismaili tunamwamini. Isaka tunamwamini. Na Yakobo tunamwamini. Asante. Na Musa tunamwamini. Na Isa ambao ndio Yesu tunamwamini. Teremka.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini.
Sikiza, manabii wote Waislamu wanaamini. Muislamu akisimama aseme hamwamini Nabii Isa ibn Maryam, huyo Muislamu automatically anakuwa kafiri, kwa sababu misingi ya imani ya Kiislamu lazima kuamini manabii wote. Isa tunamwamini, Yesu mtoto wa Maryam tunamwamini 100%. Hakuna nabii sisi tunabagua.
Yako ni shekhe yule.
Manabii wote wa Mwenyezi Mungu tunawaamini, ndio imani yetu. Yaani hatutofautishi. Ati tuseme ati sisi ni wa Muhammad, sisi hatutaki Yesu, hapana. Ukisema hivyo finali jahannam. Manabii wote lazima uamini, wametumwa na Mwenyezi Mungu kwa risala.
So
Tulia kaka, si kaka yuko hapa, utapata time.
Utapata pressure sasa kabla hujaingia hapa, huyu amalize.
Sasa kaka ameuliza, tupeaneni heshima, tukakae tu, anauliza zake, akimaliza mwingine aingie. Mbona vitu vyepesi?
hebu nisomee Isaiah 53.
Isaya 53 ngapi?
Kuanzia 1.
Kuanzia 1. Yaani vitu kama hizo za wasomi. Asante. Sasa wewe toroka, utakuja kesho. Kwa sababu hatuwezi kumdharau huyu kaka, tukamuondoa tukakuweka, ataona tunamdharau. Labda yeye atuambie huyu alikuwa kitambo sana ameinua mkono.
Alikuwa hapa ameinua mkono sana.
Angekuwa saa maliza. Mbona wanamdharau kijana mzuri tena akisilimu tunamuita Bilal? Mbona wanamdharau? Ama kwa sababu umeona anataka kusilimu.
Inasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Hey. Asante.
Ana mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Asante. Asante.
Yeye hana umbo la uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Asante. Asante.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Asante. Asante.
Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Niendelee.
Endelea.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu tumegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Niendelee.
Endelea tu, endelea, kuna
Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo aliyepelekwa machinjioni, na kama vile kondoo wanyamazavyo mbele zao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Mpaka point hujapata eh?
Niendelee bado.
Twende bado.
endelea tu, endelea tu. Point ni kwamba
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kiburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
ni kweli.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Niendelee.
Sawa, iko sawa.
Twende bado.
Umesikia amesema kwamba ni nani aliyesadiki. Ukianza moja nasema ni nani aliyesadiki habari tulizoleta. Inamaanisha habari zenye malaika walikuwa wanaleta zilikuwa habari za Yesu Kristo. Unaona?
Ulijuaje ni Yesu? Hapa haijataja Yesu, usiongeze.
Sitaji ni sitaji sija ni. Unaona nyinyi Waislamu, nyinyi ni ndugu zetu, si ni kweli? Na swali langu mbona nilianza na John 14 verse 6? Kwa maana nilijua Yesu vile amesema hakuna mtu, hakuna njia ingine yoyote ile. Sijui unaabudu, unaamini Muhammad aliteremsha ukweli, kuna wale wanaamini Buddha aliteremsha ni ukweli, kuna wale wanaamini Krishna ni ukweli, lakini Yesu anasema kama sio mimi njia, kama sio mimi njia, hawezi ona Mungu. Kumaanisha hata wewe vile unaamini sahi Mungu na matendo yako mazuri na hesabu zako nzuri, bila kupitia kwa ile msalaba yenye Yesu Kristo amesema kupitia 53 akisema kwamba aliyabeba makosa yetu kwa mgongo wake. Umeona? Iwapo kama hutafuata Yesu Kristo, wewe basi hauna lako hapa duniani na hata huko juu mbinguni. Sasa kitu yenye iko
Swali yako bado sijalipata. Swali bado.
Swali lako ni gani?
Swali yako gani? Maanake unahubiri kwa sababu wewe unaniambia hivi, ambao unataka reasoning kidogo ni reason, unaniambia watu wote lazima wafuate kwa Yesu.
kwa Yesu ya.
Wakati Musa alikuwa duniani watu wake hawakufuata Yesu, sawa? Na walienda mbinguni, wataenda peponi wale walimwamini Musa. Kila nabii anakuwa lazima umfuate wakati wake ndio upate njia. So sijapata swali yako bado, unahubiri. What is your main question ambao Waislamu nataka wakujibu?
My main question is, why don't you just follow Jesus Christ?
Tumekujibu tukakwambia Waislamu tunafuata manabii wote. Nimekusomea Qurani 2:136. Sisi hatubagui manabii. Yesu alikuwa ni Muislamu akienda msikiti huko Palestini mpaka leo Jerusalem. So na nimekujibu, tulia, nimekujibu na nikakwambia manabii wote tunawaamini, hakuna nabii hatuamini.
Ngoja kwanza.
So what is your main question?
Sasa
Kwa sababu kaka pia ana swali yake.
sawa, okay. Relax kwanza, relax kwanza. Relax.
What is your question? Twende direct kwa question. Kuna mzee wetu anataka kwasi, kuna huyu anataka question. Do you have any question?
One, clarify.
Kwa wacha kumdharau.
Usimdharau kwa sababu ni bwana mdogo huyu.
Sasa tumuondoe, maanake hana maana, tulete mwenye maana.
Sijakataa, nimekubali.
Uko sawa?
Sawa, wacha niulize. Umesema
Uulize ama utoke tuweke huyu.
nauliza, alafu nitampatia nafasi.
So bado hujataka usaidizi.
Mimi nataka
Anasema hataki usaidizi. Sasa tufanyeje? Sasa acha ulize.
mimi nauliza, umesema Waislamu wote wanakubali manabii.
Wote tunawakubali.
Na sasa sisi kwetu Yesu si nabii. Unaona? We don't classify him as a Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Yesu ni nani?
Hivyo ndo vile tumemjua. Hivyo ndo vile tumemjua kuanzia mwanzo ya New Testament, even from the Old Testament mpaka in the Revelation.
Si tunamjua ni nabii wa Mungu na mtume wa Mungu. So nyinyi hamkubali Yesu ni mtume wa Mungu.
Sisi tunamkubali kama mwana wa Yesu, mwana wa Mungu.
Asante. 17:3 Yohana. Pole pole.
Inasema mwalimu wangu, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hey. Eh? Hey. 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 Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Ametumwa na nani?
Na Mungu.
So Waislamu wakisema Yesu mtume wako
Wako right, wako right.
3:1 Waebrania. Pole pole kaka yetu, mimi naona hana tatizo. 3:1 Waebrania.
Usikatae. Hii ni debate. Huwezi kubali kila kitu.
Mbona vitu viko wepesi?
Kufanya shughuli gani? Ukombozi.
3:1 Waebrania.
Kama si ukombozi.
3:1 inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
Waebrania. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume, mtafakarini sana mtume, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Kumbe hata Waebrania anasema wale wanaoshiriki mwito wa mbinguni wamtafakari sana mtume, ambaye huyu mtume jina yake ni nani?
Yesu Kristo
So Yesu tunajua ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Asante, ubarikiwe sana. Swali lingine? Asante. Haya, karibu sasa brother. Karibu sasa brother. Tuweke ne kidogo. Unaona giza imeingia. Mbona tuko hatuna wasiwasi. Maneno ya Mungu mbona mazuri? Isipokuwa naona mnaegemea sana kwa Biblia. Nilikuwa nadhani mtatuuliza maswali mengi ya Waislamu tuwajibu. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Shem.
Sheikh Shem.
Shem. One of the sons of Noah.
Owe ni kijana mmoja wa Nabii Nuh.
Yes.
Asante sana. Aya, Muislamu Kristo.
Ya kwanza
Muislamu Mkristo, tunataka tujuane.
Mkristo.
Mkristo, unajua kuna watu hawana dini na nini. Asante, usiwe na pressure. Utapata pressure uanze kumeza dawa ya pressure bure. Uliza swali, waulize Waislamu swali.
Ya kwanza nikiongelea Muislamu Kristo, Ukristo, hiyo haiwezi niwezesha kuiurithi ufalme wa mbingu. Sababu gani? Hakuna dini inaweza wezesha mtu one, hakuna dini inaweza wezesha mtu kurithi ufalme wa mbingu. Na kama kunayo niambieni hapa.
Asante sana.
Swali lako gani?
Kama ni hivyo, 3:85 Qur'ani. Mbona vitu vidogo? Nasema yeye hahitaji dini, lakini ni Mkristo. Lakini anasema dini imsaidii. So ako kwa Ukristo wakati hasaidiki kwa Ukristo.
Tatu.
Unaona? 3:83. Pole pole, si amekuja mwenyewe. Sasa mtulie, sasa yuko hapa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Hey. Sisi Waislamu tunaambiwa and whoever seek a religion other than Islam, yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema hiyo dini hatoikubali kwake. Malizia.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye siku ya mwisho atakuwa katika watu wenye hasara, kwa sababu ameenda kwa Mungu bila dini ya Uislamu. So dini tunaipa kipaumbele, inatusaidia kumjua Mungu kwa utaratibu wote Mungu ameweka. Kwa nini? 626 Qur'an. Pole pole, ona vitu vidogo.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, kwa sababu sheria ziko ndani ya dini. Ukitoka nje ya dini unaweza fanya unavyotaka. Ukiwa nje ya dini huwezi fanya unavyotaka, kwa sababu dini inakukataza, iko na makatazo yake. So dini ina umuhimu sana, ndio inatufanya tuende katika pepo ukitekeleza namna inavyoamrisha.
Sasa swali ni iwapo sahihi Tungetupa dini kando, si wote tutupe dini kando, hakuna madhehebu zingine tofauti tofauti, tukue kitu kimoja. Mwana wa Mungu ama Mungu mwenyewe angekuwa amerudi kutukomboa ama angekuwa amerudi?
Asante. Swali nzuri. Anasema tukitupa dini, tukae bila dini, tutakuwa namna gani? 6:20 Timotheo. Timotheo anatuambiaje tukiona mtu ambaye hana dini ametupa dini? 6:20 Timotheo. Mbona maswali yako mazuri? Kama nilikuwa najua ni hivyo ningeanza na wewe kwa sababu ungesilimu kitambo.
Kwanza mpaka suna yake nzuri sana.
6:120.
6:20 Timotheo wa kwanza. Timotheo,
Sikiza vizuri. Ewe Timotheo,
ilinde hiyo amana,
tena unaambiwa amana, yani ni treasure. Ilinde hiyo treasure.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
So ukiona watu wametupa dini, maneno yao itakuwa ni bure, hawana maana. Biblia ndio inasema. Ukiona mtu hana dini, maneno yake hana maana. Rudia, sikie vizuri.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Ukiona mtu hana dini, maneno yake hana maana.
Dini ni nini?
Dini ni nini? Anauliza vizuri sana. Dini tumeelezwa vizuri sana. Pole pole. Sasa tumeanza huyu tena umeanza. Sijui tena tumtoe huyu tukuweke. Au mnatakaje? Sasa tuache huyu tena. Na huyu ndio ameingia sai. Dini ni hiyo uelekevu wa njia ya Mwenyezi Mungu aliyoweka hiyo njia, ndio ametuambia hiyo dini ni Uislamu.
Ya kwanza tuna majibizano, ni ile kuelewana, kuelimishana ili tujue ukweli ilivyo.
Kabisa ni kuelimishana, kuelimishana. Kabisa. Dini tumekuambia dini ni Uislamu. Katika dunia hakuna dini nyingine iliyotajwa ikanakiliwa katika vitabu, hakuna isipokuwa Uislamu.
Fanya hivi, soma First John, soma First John, na kando na First John soma First Genesis hadi 3.
Uislamu peke yake ndio dini. Ngapi ngapi?
First to 3
Tuanze Genesis ama gani?
Genesis.
Genesis ni ufunuo. Ni Genesis ni Mwanzo.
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 1:3 anataka. 1 mpaka 3 1 mpaka 3.
Yes.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso na wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Fika 5.
Nishapita hata niko
Hata amepita ameenda 6.
Naingia 6. 6. Haya. Proceed up to 10.
What's your point? Aende mpaka 10.
10.
1 tuende mpaka 10.
Kuna kenye tunatafuta hapo.
Msome malizia hiyo.
tayari sana.
Chap chap ndio tuende kwa.
Mungu akasema, yaliyo anga katikati ya maji, yatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akaipata pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu.
Kuna kitabu ya Kizungu? Soma Kizungu.
Oh, sio hatujabeba ya Kizungu.
Kwa bahati mbaya hatuna kizungu.
Soma Kizungu. Haya, fanya hivi, hii haina shida.
Hakuna shida, hakuna shida.
Basi soma juu akisema alitenga.
Angalia. Angalia kaka, angalia kaka.
Haya, soma First John then.
Boss, angalia. Angalia kidogo kidogo, angalia kidogo kidogo.
Tenga tena.
Goja kidogo.
First John.
Nataka tuweke vizuri. Tusiwe tunafanya kitu inaitwa buying time. Kaka amesema tuanze 1 mpaka 10. Tulipofika 10 alikuwa anajua tunasoma Kiswahili. Lakini tulipofika 10 akasema anataka nini?
Haileti hiyo meaning yenye nataka, exact meaning yenye nataka.
Kizungu. Sikiza, sawa, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Kizungu letters. Hapa kuna letters.
Wala sina shida. Angalia kaka, ni kumaanisha tunaenda hata hiyo kwa sababu tuna take time sana.
Haya, First John.
Ni kumaanisha Wakristo wanaosoma Kiswahili hawaelewi.
Haya, first.
So lazima Wakristo wote Kenya wafunzwe Kizungu ndio waelewe Biblia, na Yesu hakuongea Kizungu.
Yeah. Unaona Kenya iko ni the
Sasa what is your question? Ndio niende kwa wengine.
very minute we will stop this fight that we are fighting now is the very minute, no, this argument, the very minute we will stop it and get to understand who is God and why Christ is there for us and why other leader or other prophets are there for us, then we will all automatically inherit the kingdom of God.
We are not fighting anything. So and if we cannot speak English, we cannot know understand.
Sasa ngoja usiagi mambo yake, tulia. Namuelewa kwa sababu amekuja akauliza Kiswahili, akauliza swali. Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Kizungu fanya hivi, enda ukuje na Biblia yako ya Kizungu kesho, mimi nitakuwa hapa inshallah biidhnillah, ndio tu understand.
Aya, malizia na hiyo John.
Kwa hiyo wacha tuudili leo na wale watu wako na Kiswahili, si utalete hiyo.
Malizia na hiyo John. Ah, malizia hiyo John kwanza.
Hii John pia ni Kiswahili, si umesema Kiswahili understand?
Asome tu sahihi, haina shida. John naye sina shida nayo.
Sasa angalia, John hana shida nayo kwa Kiswahili, lakini mwanzo ana shida nayo kwa Kiswahili.
Soma hiyo John. Soma hiyo John.
How will we understand you my friend?
Soma hiyo John tu.
Amsomee. Kumbe kuna zingine hu understand kwa Kizungu na zingine una understand. Unaona, naona tuna take time kubwa kwa mtu bado hajalete swali. John ngapi ngapi?
Ngapi?
First John, endelea tu hadi 5.
First John. Aenda First John, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mpaka 5 anasema.
1:1. Waraka wa kwanza Yohana 1:1-5. Lile lilokuwako tangu mwanzo, tulilosikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na twawahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa na Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliliona na kulisikia, twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya tuyaandike, tuyaandika ili furaha yetu itimizwe.
Neno inaashiria nani? Nikienda.
Kwani unauliza ukienda? Sasa tuta understand namna gani?
Ah, siendi, siendi.
What is your main question?
Swali lako lilikuwa gani?
What is your main question? What is your question? We need to understand your question ndio tuweze kujadili.
Neno inaashiria nani? Wakiwa na mwana,
Swali lako lilikuwa lipi?
Swali ni lipi? Pole pole tu tuelewe, umesomewa na tumenyamaza, tunataka ulete swali ni gani?
Sababu ni maelezo unatoa. Uliza swali lako.
What is your question?
naongelea mwenye alileta ukombozi duniani
Ukombozi wa nini?
ambaye ni Yesu Kristo, kututoa katika mauti, katika dhambi, katika dhambi.
Ukombozi wa nini? Kwani hatukufi? Eh? Kututoa katika dhambi.
Yes.
Hivi hatuna dhambi?
Kuna mauti, kuna mauti, but kuna life after death.
Goja. Goja twende pole pole, usitupeleke mbio. Hivi goja, tutakuja huko, tutakuja huko.
Kuna life after death. Do you believe?
Saa hii hatuna dhambi?
Kuna dhambi.
Tuna dhambi.
Yes.
So hakuna mtu ametuondolea?
Alitubebea.
Sasa kama umebebewa, kwa mfano nimekupata na mzigo, nikakubebea, uko na mzigo?
Ukifika huko utarudisha mzigo wako.
Usipokiri, usipokiri.
Goja kwanza. Nataka tuende polepole.
Ni wewe kukiri.
Ukibebea mzigo, ukifika pale unashika
Nimeuliza Kiswahili ndogo, goja, nataka aelewe. Wewe umesema Yesu amekuja atubebee mzigo wa dhambi. Swali ni ndogo. Nikikubebea dhambi, maana yake huna. Si ni kweli?
Swali nyepesi sana. Yesu alikufa akafufuka ama kukufa akafufuka? Na sababu yake ya kukufa na kufufuka ilikuwa inaashiria nini kwa maisha yetu kama wanadamu?
Huko Asante, asante, asante. Huko nitakuja. Nimeuliza swali ndogo. Wewe umetuambia Yesu alibeba dhambi, nikauliza uko na dhambi saa hii?
Mimi ni mdhambi.
Sasa itakuwaje uko na dhambi na ilibebwa? My friend, unajua understanding yangu si understand.
Sikiza. Nakujibu. Mimi ni mdhambi.
Dhambi gani ilibebwa na gani uko nayo?
Nyamaza. Mimi ni mdhambi, lakini the very minute nimeconfess that mimi ni mdhambi na nitubu, lakini hiyo itafikisha level ingine ya mimi kukua at par with Christ.
Hilo bebo ni ipi sasa?
Sasa wewe saa hii umeconfess.
I am already confessing
Asante, maana yake saa hii hauna nini?
dhambi.
Huna dhambi, si ndio?
Yes.
Haya, waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Tulia hapa, unakimbia wapi?
Nenda wapi?
Kumbe tuna binadamu kidogo tu hapo ndio tuone. Kumbe kuna binadamu ako duniani na hana dhambi. Sikiza inasemaje?
Tukisema kwamba hatuna dhambi
Kama huyu kaka anasema hana dhambi,
twajidanganya wenyewe.
kumbe wewe ni muongo, unatudanganya wenyewe. Kila binadamu ana dhambi. So wewe unatudanganya huna dhambi wakati una dhambi. Mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke ana dhambi.
Ngoja na
Hakuna binadamu aliyekamilika. Ile kitu tunachofanya, dhambi zako huwezi bebewa na yoyote. Kila mtu nikiwa kanisani zamani walikuwa wanasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo ina. Mtu ataulizwa makosa yake. Wewe huwezi atifanya zinaa hapa.
Nimeuliza swali.
Si ndio nimekujibu, hakuna dhambi ulibebewa kaka.
Kando na swali yenye unaniuliza saa hii ni kama una contradict statement yangu. Yesu mwana wa Mungu alikuja na kukuja kwake ilikuwa ni kutukomboa.
Wapi imeandikwa Yesu amekuja kutukomboa?
Kukufa kwake, kukufa kwake,
Hebu tusaidie kwanza verse.
andiko gani bro? Hayo ni maelezo ni mazuri sana.
Lakini tunataka
Wapi imeandikwa? We need to go with evidence. Hatutaki iwe kama Shakahola. Shakahola waliambiwa wafunge wakamuone Yesu akakufa bure. Sasa wewe wapi Yesu anasema nimekuja nibebe dhambi zenu? Ama utakuja kesho?
Ngoja.
Ajua sitaki nikupeleke mbio.
Hata Isaiah 53 inatupeleka mbali.
Isaya inatupeleka mbali, hitaji Yesu. Nataka mahali Yesu anasema nimekuja nibebe dhambi zenu. Sote ni clear. Tuwe pole pole. Yaani atabebaje dhambi zangu na sijazaliwa kwanza? Kwani nilitenda dhambi na sijazaliwa? Hivi kuna kiumbe kinatenda dhambi na kijazaliwa?
Second Timothy.
Ah, umeipata?
John 14:18.
Manake ndio tuna Second Timothy ngapi ngapi?
Hebu sema Second Timothy Ngapi? 4:1 4:1.
1 4 1 4 1. Kimalizia alafu kesho ujiandae uje vizuri. Kwa sababu na tena nasikia unarudia ukisema hakuna shida, utakuja nayo kesho, wala usiwe na utakuja na hard book yako kesho utakuja, alafu unarudia Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu.
Sina ningekuwa na hard copy yangu.
Mungu hazai, Mungu anaumba, kila kitu ni kiumbe cha Mungu. Safiri baba. Ine.
4:1 Timotheo wa pili.
Kuna kaka nyuma ananiambia Mungu anazaa.
Hapo nani anasoma?
So Mungu ataweza beba mimba. 4:1.
Swali before uende.
Teremka baba. Ah, ngoja kwanza tusome hii. Ah, hatuwezi
Kwa uumbaji Mungu alifanya peke yake ama alifanya na mwana wake?
Tusome Mark
Si nimemaliza nimesema.
Soma hiyo.
Ah, hebu soma hii tumalize.
4:1 inasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakawahukumu walio hai na waliokufa,
Asante.
Thank you.
kwa kufufuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Nani? Kukufa na kufufuliwa
Wewe umetuambia Yesu alibeba dhambi.
Kristo.
We are waiting for that verse. Yesu alibeba dhambi. Anaenda kutoa andiko ingine. Sasa hawa ndio wachungaji wanapoteza watu.
Kufufuliwa na kufufuka kulikuwa inaashiria nini?
Hatuko katika Aya, sawa, ni sawa, elewa. Ilikuwa tuelewane. Amesema Yesu alibeba dhambi, tunataka tuone wapi Yesu kabeba dhambi. Na nipata vizuri eh? Nina dakika mbili, tuna dakika mbili tumalizie nayo.
kidogo.
Tulia kwanza, kuwa mpole na usipate ni tuna dakika mbili. Rudi hapa kidogo. Wakristo leo mmenichanganya kabisa. Tunaongelea dhambi, anaenda kufufuliwa. Yaani hii ndio watu wanahubiri kanisani na wewe kijana wewe. Wewe kwanza naona unataka kufungua kanisa lako. La ufufuo wa mwisho. Hata utafungua? Unaendanga gani? Oh, kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Samuel.
Samuel, asante. Swali yako enda haraka haraka kwa sababu bado dakika mbili tunaenda kusali.
Kwara.
Tutakuja kesho inshallah mapema uwe umejiandaa.
Sawa, swali ni nyinyi mnasema Yesu si mwana wa Mungu, ati Mungu hana mwana.
Mungu hana mwana, ana viumbe kwa sababu Mungu hazai. Mungu anazaa.
Sasa tuulize Biblia, Yesu anabatizwa. Mungu mwenyewe anasema huyu ni mwanangu. Mark 11.
Ikisema Mungu usimame hapa. Mark
Mark 1:11.
1:14. Ikisema 1:11.
11.
Ikisema Mungu ndio amesema usimame hapa.
Ana sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Alafu
Wapi nasema ni Mungu?
Sasa amesema ni mwana. Huyu ni mwanangu
Sauti imetoka mbinguni.
Ilikuwa ya nani?
Sauti ilikuwa
ya Mungu. Imetoka ni ya imetoka mbinguni.
Ulijuaje ni ya Mungu wakati goja? So, tunataka kuunderstand. Goja kidogo. Goja kidogo.
Sasa sauti ikitoka mbinguni inaongea ni nani?
Asante. Na hata wala sina nini, na nataka nielewe. Malaika wako wapi? Goja, wala hata sina shida.
Rudia, rudia basi tena.
Sasa si verse iko nini?
Rudia msomaji, rudia. Rudia. Mark
Kidogo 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 kidogo. Nataka tumalizane na hii tuende ingine.
rudia.
Sauti imetoka mbinguni wakati tunajua Enoko alinyakuliwa na Mungu akapelekwa mbinguni.
Sasa rudia pale.
Tulia, Elijah alinyakuliwa akaenda mbinguni. Malaika wako mbinguni, Setani alikuwa mbinguni. Hatujajua sauti ni ya nani.
Rudia, rudia, rudia.
Ungetueleza sauti ya Mungu. Rudia, ikisema ya Mungu simama.
Ana sauti ikatoka mbinguni,
Ni nani huyo?
Haijasema ni nani.
haijasema.
Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Endelea.
Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Sasa napingana nini?
Hii sauti ya nani?
Ni ya nani sauti?
Sasa mnaona vile mnapotosha Kristo. Mnaona? Yaani tunataka tuendelee, ngoja tunataka tuendelee basi ingine.
Aya, sawa sawa.
Kidogo, kidogo.
Sawa kidogo, tulia basi.
Nyinyi mnakubaliana kidogo, kidogo, kidogo.
Tulia basi. Huwezi ongea peke yako.
Kidogo pia mimi kidogo tu nataka niangalie.
Si umeongea nimenyamaza. Sasa utaangalia wewe unaongea, tulia, tulia. Kitu. Ngoja kidogo. Unajua naona sasa mnapandisha bure. Tulia. Unajua naona mnapandisha bure. Hakuna shida. Hakuna shida.
Tufanye hivi, mimi hata wala sina kifua, wala sina kifua, hakuna shida. Na naona anacheka kwa sababu asajua hii sauti si ya Mungu, anajua ni ya nani, na nitakupatia ukitaka, nikakupatia, lakini muda umeisha.
Hadi haya kidogo tu nataka tuende Yohana, nataka twende Yohana, nataka nyinyi mnakubali mambo ya Musa.
Lao, angalia, angalia. Nataka ngoja kidogo. Hatuwezi. Time imeisha.
Yesu mwenyewe anawauliza kidogo tu.
Tulia.
Yesu mwenyewe anawauliza kwa Yesu anawauliza kidogo tu yasome.
Time imeisha, tunakuja kesho. Tulia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Wacha tupatane kesho.
Hawezi kubali. Mnaona?
Haya.
Mumeona?